Profesa, naona tuanze kuzungumza na kikubwa kuhusiana na mwelekeo wa bajeti.
Sawa, ndio,
Tukiangalia bajeti ya mwaka uliopita 2019 2020 na hii ya 2020 2021,
ndio,
kuna kama trilioni 1.77 hivi tofauti ya bajeti hizi za miaka hii miwili.
ndio, ndio.
Nini kimechangia?
Naam, karibu. Nasikia swali uliza tena.
Nasema tofauti ya bajeti ya mwaka 2000 tofauti ya bajeti ya mwaka 2019 na 2020 na mwaka 2020 na 2021 ni kama shilingi trilioni 1.77.
Halo, ndio, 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 sawa.
Nini hasa kimechangia kuwe na tofauti hii ndogo?
Kama mwishoni hapo umekatika,
Oh. Nataka kujua tofauti
nimesikia mpaka hapo tofauti. Yeah.
tofauti ya mwaka bajeti iliyopita na bajeti hii sasa ni kama trilioni 1.77. Nini kimechangia?
Ndio. Aha. Ujue bajeti ya 2021 ni bajeti tofauti. Kuna kitu tunaisema matumizi ambayo yanakuwepo kwenye mwaka huu ambayo hayakuwepo mwaka uliopita, ukizingatia ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo bila shaka uchaguzi wenyewe kwa vyovyote unafanya bajeti ishuke moja kwa moja. Lakini ni kawaida tumezoea kuwa na kitu tunasema incremental budget. Kila mwaka tumekuwa tukiona bajeti ya mwaka mmoja, ya mwaka unaofuata ni kubwa kuliko mwaka uliokuwa umetangulia. Kwa hiyo sio jambo la ajabu sana kwamba bajeti ya mwaka huu 2021 imeongezeka kwa kiasi hicho.
Profesa, umegusia swala la uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini pia ukiangalia tofauti ya matumizi ya makadirio ya matumizi ya kawaida na miradi ile ya maendeleo ni kidogo sana, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi.
Aha. Ndio. Ni kawaida kwamba na sisi tumetegemea tofauti katika mwaka wa uchaguzi. Kimsingi huwa tuna kitu tunaita sera pana za kikodi ambazo kimsingi serikali ingetumia fedha nyingi sana kwenye shughuli mbalimbali, kutekeleza miradi na kadhalika. Nafikiri kwa sasa hivi shughuli za miradi ni kwenye asilimia 37 kama nimesoma ile tarakimu vizuri. Lakini tukienda kwenye historia tulizoea sisi wakati fulani shughuli za maendeleo zikiwa asilimia 80, samahani, shughuli za maendeleo zikiwa asilimia 20, alafu shughuli za kawaida asilimia 80, tukaenda 25 kwa 75. Kwa hiyo sasa hivi 37 kwa kama 63 kidogo ni improvement kulingana na tulikotoka. Lakini ni mwaka ambao tutategemea kwa kweli kiasi fulani tuwe na kitu tunaita sera pana za kikodi, kwa maana ya kwamba kujaribu kuacha fedha nyingi kidogo mikononi mwa watu, kujaribu kutekeleza pia miradi kwa wingi, kwa sababu sasa hapa ni wakati wa kutekeleza kile kilichokuwa kimeahidiwa miaka 5 iliyopita ambacho bado hakijatekeleza.
Kwa miaka miwili hivi sasa bajeti inajikita katika miradi ya kimkakati. Hii inamaanisha nini?
Aha, imetajwa miradi mingi ya kimkakati na ukitizama kwa undani kwa kweli ni miradi ya miundombinu zaidi, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa madaraja, viwanja vya ndege, bandari, standard bila shaka masuala ya umeme, na tumeona kuna mafanikio kadhaa, bila shaka pia kuna changamoto, lakini mimi mtizamo mkubwa ni hivi: miradi ya kimkakati ni miradi ambayo inapaswa kusisimua uchumi, na mimi husema ilifanyika vizuri, lakini ingeweza ikafanyika vizuri zaidi. Tungekuwa na kitu kinachoitwa local content kwa wingi, kwa maana ya wana na mabinti wa Tanzania wakashiriki kwa zaidi, wakatoa nguvu zao zaidi, makampuni ya ndani yakatumika zaidi, malighafi za ndani zikatumika zaidi, ingesisimua zaidi uchumi. Lakini hiyo inategemea pia suala la uwezo wa kampuni zetu za ndani kushiriki katika miradi hiyo. Bila shaka yamekuwepo mafanikio hapa na pale, madaraja tumeona, barabara tumeziona, viwanja vya ndege tumeziona na kadhalika. Changamoto hazikosi, lakini pia mafanikio tumeona.
Kwa muktadha huo Profesa, ni kwamba Bado kuna baadhi ya watu watalalamika na kuendelea kunung'unika kwamba pesa hazipo mifukoni mwao.
Aha, sasa Charles, hapo tunachanganya vitu vingine. Unajua ni kweli kuna suala la uchumi kukua, kuna suala la miradi kutokea na kuna suala la fedha kuwepo mikononi mwa watu. Ni vitu ambavyo inabidi kwa kweli mjadala mpana. Ndio mabarabara yatajengwa, viwanja vya ndege vitajengwa. Sasa tunasema kitu kinaitwa local content, maana yake ule ushiriki wa wananchi wa makampuni ya wananchi moja kwa moja ungekuwa mkubwa zaidi, pengine tungeona manufaa moja kwa moja ya hizo fedha kuwepo mifukoni mwa watu. Lakini ni mchakato. Ile barabara ikishajengwa, lengo lake wananchi waweze kushiriki zaidi kwenye shughuli za uzalishaji wa bidhaa na huduma, kusudi hizo fedha ziweze kuingia mifukoni moja kwa moja. Inaweza ndio ikajengwa hiyo reli ikajengwa na kampuni ya kwa mfano ya Uturuki, lakini ikishajengwa ikikamilika, maana yake wana na mabinti wa Tanzania waweze kutumia kwenye shughuli zao za uzalishaji, ndio tutaona hizo fedha zikiingia mifukoni, wakishiriki kwenye kutoa huduma zao, makampuni yakishiriki kutoa ile subcontract kwa mfano, akileta kokoto, akileta mchanga pale, akileta vibarua. Hiyo ndio namna ya kufanya miradi ifanye fedha hizi zifike mikononi mwa wana na mabinti wa Tanzania.
Profesa, kila mwaka bajeti huwa inaongezeka, lakini malengo hayafikii 100%. Utakuta 20, 80%, imekwenda zaidi ya 40%. Kwa nini?
Ndio. Aha, Charles, ujue bajeti ni maoteo, kusema kweli ni maoteo. Unajua kuna watu wanafikiri kwa mfano mwaka huu 2021 bajeti trilioni hizo 30 na ngapi nukta nane, haina maana kwamba hizo trilioni ziko kwenye kapu fulani sasa tunakwenda kutumia. Hapana, haya ni maoteo kwamba tunategemea tutakusanya fedha hizi alafu tutazitumia. Sasa maoteo kwa maana estimation hutofautiana kwa kweli na uhalisia mwisho wa siku, na ni bahati mbaya kwa sababu kadha wa kadha zile source, vyanzo vya mapato, kuna vyanzo vya ndani, kuna vyanzo vya nje vya mapato, kuna vyanzo vile vya kikodi na visivyo vya kikodi, sio kila wakati huja kutimia kwa sababu mbalimbali. Vyanzo vya kodi kwa mfano, na mwaka huu kwa kweli tusipofikia malengo tutashangaa. Nafikiri bajeti zetu tumeweza kutengeneza huu mpango alioleta Waziri Mpango bungeni kwa sasa hivi umetokea, nafikiri ulianza kuandaliwa kabla kwa mfano tuzungumzia masuala ya virusi vya corona. Sasa virusi vya corona kwa mfano ni mfano moja tu, vinaweza vikaathiri kabisa uchumi wa dunia, vikafanya yale mapato tuliyotegemea kuyapata ya kikodi na sio ya kikodi yasifikiwe, vinaweza vikafanya watalii tuliofikiria watakuja wasije, vinaweza vikafanya vitu mbalimbali. Kwa mwisho wa siku kuja kutekelezeka kwa maana ya kupata yale mapato tuliokuwa tumeotea, tukifanya tunasema tukiderail, tusipofikia lengo ni jambo la kawaida, ila sasa ile margin tunasema isiyo kubwa sana.
Asante Profesa, nakushukuru sana.
Asante, karibuni sana.
Asante.